Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale Marekani ambapo rais mteule wa Marekani ambaye ashaanza majukumu yake, ambaye amechukua kijiti kutoka kwa Joe Biden. Sasa baada ya kukalia kiti hicho, baada ya kuingia katika ikulu ya White House na kuanza kuitumikia nchi ya Marekani. Sasa moja kati ya mambo ambayo ameendelea kuyafanya ni kuhakikisha kwamba wote wahamiaji haramu kutoka katika taifa la Marekani anawarudisha katika mataifa ya kwao ama anawarejesha katika mataifa ambayo wametokea. Sasa kaandaa ndege maalum ambayo inawarudisha kila mtu na sehemu ambayo anakuwa ametokea, kwa maana wale wazamiaji katika taifa la Marekani, basi anapambana nao vikali kabisa kuwarudisha mahali ambapo wametokea ama sehemu zao ambazo wameweza kutokea. Kama kwenu ni Afrika, basi unarejea katika mataifa ya Afrika, lakini pia kama Australia ama kama bara lolote lile, basi unarejeshwa katika bara lenu na unarejeshwa katika nchi yenu ambayo umeweza kutokea, kwa maana ya kwamba anataka Marekani endelee kuwa na wazawa, lakini pia kuendelea kuijenga Marekani wao kama wao, kwa maana slogan yake inasema kwamba make America great again. Kwa hiyo ili ku make America kuwa great again, lazima wa Marekani wenyewe kikamilifu kabisa kuweza kuijenga Marekani yao ama kujenga taifa la kwao. Kwa hiyo ameendelea kupambania hilo, ama anahakikisha kwamba wale watu wote ambao sio wa Marekani walizamia katika taifa la Marekani, basi wanafungashiwa virago vyao, na hii ameianza mapema kabisa akiwa hana hata wiki moja tangu aingie ikulu ya White House akiongoza taifa la Marekani kama rais wa 47 wa taifa la Marekani. Sasa hicho ndicho ambacho anaendelea kukifanya Rais Donald Trump. Ameandaa ndege maalum, watu wanaendelea katika mataifa ya kwao. Kwa hiyo kama ndugu yako yuko Marekani mzamiaji, basi tarejea pia, anaweza karejea nyumbani kwenye hiki ambacho anaendelea kukifanya rais wa Marekani Donald Trump, kuhakikisha kwamba wahamiaji haramu wote wanarejea makwao. Anasema kwamba Marekani inabakiwa na Wamarekani wenyewe na kuhakikisha kwamba yale mambo yote ambayo ameahidi kama rais wa Marekani anaendelea kuyatimiza kwa vitendo, kwa sababu ni mambo ambayo alikuwa ameahidi kuanzia kwenye kampeni, lakini pia hata pindi ambapo alikuwa ameapishwa, basi akaendelea kuyasisitiza yale mambo ya umuhimu kabisa ambayo anakwenda kuyafanya kama rais wa Marekani, lakini pia kama kiongozi mwenye ushawishi mkubwa katika mataifa yale makubwa kabisa barani Ulaya. Kwa maana miongoni mwa mataifa ambayo yana ushawishi mkubwa basi ni taifa la Marekani, na yeye pia akiwa ni miongoni mwa marais ambao wana ushawishi mkubwa kabisa katika mataifa makubwa kabisa kule barani Ulaya. Yes, tusubirie tuone kipi ambacho kinaendelea pia pale Marekani ambapo Donald Trump ameanza kwa kasi kubwa, kwa kasi ya kishindo kabisa katika kuliongoza taifa la Marekani. Weka maoni yako hapo kwenye kile ambacho anakifanya Rais Donald Trump. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.